Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, nakuletea show kali ya samaki dolphin, samaki wenye utashi kuliko samaki wengine wote. Tizama hii show, kisha mwishoni nitakuambia kwa nini samaki hawa wana utashi wa kufanya haya yote watakayoyafanya. Nitakueleza asili ya samaki hawa, utashi wao, uwezo wao na kila kitu kwa kina. Twende pamoja. Sasa ngoja nikuambie kuhusu dolphin. Wanapatikana sehemu mbalimbali duniani. Dolphin wana ubongo mkubwa na akili kuliko samaki wengine wote duniani. Wana matumbo mawili, moja kwa ajili ya kuhifadhi chakula jingine kwa ajili ya kumeng'enya. Wana uwezo wa kwenda chini kwenye maji mpaka futi 1000. Dolphin huishi mpaka miaka 50. Wako species zaidi ya 40. Wako wanaoishi katika maji chumvi, lakini pia wako wanaoishi katika maji baridi. Inaaminika utashi wao ni watatu tu baada ya binadamu na viumbe jamii ya chimpanzee au gorila. Dolphin ijapokuwa wana meno, huwa hawatafuni chochote wanachokula, hukimeza kikaingia tumboni, na meno yao hutumika tu kukamata chochote wanachokamata kama chakula, ila hawatafuni bali wanakimeza kizima kizima. Dolphin wakilala hulala ubongo nusu, nusu inabaki inafanya kazi. Hii ni kujilinda na adui yeyote atakayejitokeza kuwadhuru, na katika bahari hasa papa. Ndio samaki ambao wana mwingiliano zaidi na binadamu na viumbe wengine. Wataalamu wanasema social and friendly. Dolphin huhama kutoka eneo moja kwenda jingine kutafuta chakula kinapoisha maeneo hayo, lakini dolphin siku zote huishi na kutembea makundi makundi. Spidi yao ya kuogelea ni kubwa mpaka kilomita 35 kwa lisaa. Dolphin mara nyingine husaidia samaki wenzao waliopatwa na shida kama kuumia, wazee, lakini pia waliokwama sehemu mbalimbali. Dolphin wanajulikana pia hata kuwasaidia binadamu mazingira mengine. Na imani umefurahia show ya dolphin na kuwafahamu kwa kifupi. Gonga like, subscribe na utuambie unasemaje kuhusu samaki hao wenye utashi zaidi ya wote, dolphin. Karibu.